Mtazamaji, hii ni Darasani kutoka hapa Habari Maalum TV, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 3 kamili za usiku. Tunakuwa na dakika kadhaa hapa za kujifunza kwa pamoja kwenye maswali ambayo wewe mtazamaji wetu unakuwa umetutumia hapa, na maswali ambayo unakuwa umeyatuma ni kuhusiana na maswala mazima ya kiroho. Hapa nazungumza maswali ambayo it's either yana utata kwako, unashindwa kuielewa wewe kama Mkristo, ama hata kama sio Mkristo, kuna mambo unatamani kuyafahamu kuhusiana na Ukristo. Una nafasi ya kutuandikia ujumbe mfupi wa maneno kupitia nambari za simu za 0758 75 39 39. Mimi naitwa Joff Mulenga, nikukaribishe sana. Huu ni mwaka mwingine wa 2024. Mungu ametupa nafasi na tunaendelea kama kawaida. Unafahamu darasa hili mwanafunzi anakuwa amesimama alafu mwalimu amekaa, na tayari mwalimu tumeungana naye hapa. Karibu sana mwalimu.
Asante sana, hata mimi nina furaha nyingi kuwepo katika mwaka 2024.
Okay.
Mtazamaji wangu nilimisi sana na hivyo nina package kubwa kwa ajili yake.
Okay.
Karibu sana tupate kuendelea. Naitwa Mwalimu Samuel Mbeti, ni mwalimu wa neno la Mungu kutoka katika vyuo vyetu vya Biblia vya FPCT Tanzania.
Sawa. Mwalimu, tumekuwa na mwisho mzuri wa mwaka na tumeanza mwaka mwingine, maswali yameendelea kutumwa. Naomba nichukue sasa simu yangu alafu tuanze na maswali kutoka kwa watazamaji ambao wametutumia maswali yao.
Karibu.
Na swali letu la kwanza leo linatoka kwa mtazamaji huyu anaitwa Eva kutoka Tabora. Yeye anasema, Shalom wapendwa, anaitwa Eva wa Tabora. Nauliza, je, ni sahihi mzazi kumchagulia kijana wake mchumba? Swali kutoka kwake Eva, anauliza kama ni sahihi kwa mzazi kumchagulia kijana wake mchumba. Mwalimu, karibu.
Asante sana. Ni sahihi. Nianze kwa kujibu kabisa kwamba ni sahihi.
Ni sahihi. Okay.
Kwa nini ni sahihi? Ni vile ambavyo tunapata katika maandiko.
Okay.
Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 6, naomba nianzie mstari wa kwanza kabisa, nafikiri labda naweza nikaishia wa 3. Alafu tutaenda kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo sura ya 24. Biblia inasema hivi: ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Inaonekana miongoni mwa vitu vilivyopelekea ukengeufu mkubwa hata ikapelekea dunia kugharikishwa kwa maji ni ishu ya mahusiano. Vijana walipopendana bila utaratibu, bila kufata maelekezo kutoka kwa wazazi wao, waliingia katika kukosa.
Okay.
Vijana wa kike na wa kiume wanapaswa kujua kwamba kabla yao wazazi wao ndio waliokuwepo.
Okay.
Kwa hiyo wazazi wanauelewa mkubwa juu ya mahusiano kuliko wao. Kwa hiyo mtoto wa kiume ama wa kike kushauriwa juu ya mahusiano kwamba wapi anaweza kaoa, wapi anaweza kaolewa, ni mpango wa kimungu kabisa, kwa sababu tunapaswa kuwaongoza watoto wetu katika njia zilizo bora.
Okay.
Kujitwalia mke unayetaka, kuolewa na mtu yeyote unayetaka, sio salama sana kiroho na katika maisha ya kawaida.
Okay. Sawa. Hiyo imeisha hivyo.
Imeenda.
Asante sana. Mtazamaji, unayo nafasi ya kutuma swali lako kupitia 0758753939. Namba hiyo ni hii hapa kama ambavyo unaitazama, lakini pia inapita hapo kwenye skrini yako. Unaweza ukainakili hiyo namba alafu ukatutumia swali lako kama ambavyo Eva kutoka Tabora amefanya. Naomba nisome swali jingine hapa kutoka kwa mtazamaji kama ambavyo tayari mwalimu amejibu, na huyu anasema naitwa Mari wa Moshi mjini. Je, kunywa mbege ni dhambi? Maana hii kwa Wachaga ni chakula na sio pombe.
Asante sana. Asante sana ndugu yangu mtazamaji, ndugu yetu Mari kutoka Moshi. Tunajua Moshi na mbege ni sawa na moshi na nyama ya mbuzi ya kuchoma.
Yes.
Au na mtori.
Na mtoli. Sawa. Nini kinaweza kikatutofautishia kati ya pombe na kitu ambacho hakina pombe, ambacho sio pombe? Ni matokeo.
Okay.
Watu wakinywa mbege, nini kinatokea? Kama ndani ya mbege hakuna kilevi, hiki kitu sio pombe.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Lakini inaweza ikawa isiwe na kilevi ndani, lakini kwa watu wa Mungu ikawa sio halali kwa namna ambavyo inatengenezwa na namna pia ambavyo inatumika. Inaweza ikawa kwa mfano ng'ombe sio mbaya, lakini kuna mahali fulani tunasema huyu ng'ombe asitumike maana amechinjwa kama tambiko.
Okay.
Kwa hiyo kama mbege na zenyewe zinatumika kama sehemu ya ibada za kimila, hata kama hailevi, hii sio halali kwa Wakristo.
Okay.
Asante.
Sawa. Hilo nalo lenyewe majibu yake ni hivyo. Sawa, kuna mtu anasema kwa nini Wakristo wanasema Yesu ni Mungu? Swali hili kutoka kwa mtazamaji, yeye anatamani kufahamu kwa nini Wakristo wanasema Yesu ni Mungu.
Asante sana.
Yeah.
Kwanza nieleze nini maana ya Wakristo. Wakristo, yani hauwezi ukawapata Wakristo au Mkristo bila Kristo. Huwezi ukampata Mtanzania au Watanzania kama hakuna Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo Wakristo ni watu wa huyo Kristo. Sasa muuliza swali anasema kwa nini Wakristo wanasema Yesu ni Mungu?
Yesu ni Mungu.
Wakristo wameyapata haya ama wamelipata hili kwenye Biblia. Kitabu cha Yohana, tusome sasa hapo.
Sawa.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, tutasoma na wa 14, inatoa majibu huyu anayezungumzwa ama huyu Yesu ni nani. Anasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Anazungumzwa mwanzo, anazungumzwa neno, lakini huyo neno, huyo mwanzo anamalizia kwa kusema alikuwa ni Mungu. Sasa mtu anaweza akapata swali, kwani huyo mwanzo ndiyo Yesu? Kwani huyo neno ndiyo Yesu? Sasa imeandikwa hivi, mstari wa 14 anatupa majibu mazuri.
Kwenye Yohana hii hii.
Hiyo hiyo. Mstari wa 14 anasema hivi, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, ajaye amejaa neema na kweli.
Okay.
Sasa huyu neno ambaye ndiye Mungu, Biblia inasema huo mstari wa 14 kwamba alifanyika mwili akakaa kwetu. Kuzaliwa kwa Yesu hakukuwa kama wanadamu wengine wanavyozaliwa. Biblia inasema kwamba Mariamu alipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hapo ndipo tunasema incarnation, yani kwa maana ya roho kuwa katika mwili. Kwa hiyo Mungu ni roho, alipofanyika mwili akakaa kwetu, ndio tunasema incarnation. Kwa hiyo kwa nini tunasema Mungu Yesu ni Mungu? Ni kwa sababu Mungu huyo huyo alifanyika mwili akakaa kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo Yesu Kristo ndio aliyekuja katika roho, akavaa mwili, akakaa kwetu.
Okay. Ndio. Okay.
Hakuna mtu mwingine, ni Yesu. Kwa hiyo Yesu ni Mungu.
Sawa. Sawa, naamini ya kwamba wewe ambaye umetuma ama umeuliza swali hilo utakuwa umeridhika na haya majibu ambayo umepatiwa, na unaweza kusoma tu kuanzia kwenye kitabu hiki cha Yohana sura ya kwanza ukasoma mstari wa kwanza mpaka wa tatu, alafu baadaye majibu mengine unayapata pale kwenye mstari wa 14. Mtazamaji, hii ni Darasani ambayo inakuja kila siku ya Jumatatu. Kama ndio kwa mara ya kwanza kabisa unakutana na sisi hapa, tuko na mwalimu ambaye mara zote anakuwepo hapa akijibu yale maswali ambayo wewe umeyauliza. Tunapata break fupi, tukirejea hapa tutakuwa na maswali mengine kutoka kwa mtazamaji.
Sawa, tumerejea tena hapa mtazamaji, bado nafasi ni ya kwako kuendelea kututumia ujumbe wako mfupi wa maneno ukiuliza swali ambalo unatamani kulifahamu vizuri zaidi kupitia nambari za 0758 75 39 39. Mwalimu, swali linakuja hapa, anasema nini maana ya utatu wa Roho Mtakatifu? Nini maana ya utatu wa Roho Mtakatifu? Ndio swali ambalo limeulizwa.
Asante sana. Nafikiri mtazamaji wetu atakuwa alikuwa amelenga tu kuuliza kwamba ni nini maana ya utatu mtakatifu.
Yes, na ndio wakati mimi nalisoma nilikuwa najaribu kulitazama hapa hii utatu wa Roho Mtakatifu, na alikuwa anamaanisha ule utatu ambao tunauzungumzia.
Ndiyo, asante sana, na hajakosea, yuko vizuri tu.
Yes. Ndio.
Tunaposema utatu mtakatifu tunazungumza Mungu mmoja aliyejidhihirisha katika sehemu tatu tofauti. Mungu mmoja aliyojidhihirisha katika nafsi tatu tofauti. Amejidhihirisha kama Mungu Baba, amejidhihirisha kama Mungu Mwana, amejidhihirisha pia kama Mungu katika Roho Mtakatifu. Ehe. Na hii msikilizaji wangu ama mtazamaji wetu anaposema nini maana ya utatu wa Roho, ni kweli kabisa.
Okay.
Mungu hana mwili. Ndio maana hilo swali la nyuma tulikuwa tunalijibu, tunasema kwa nini tunasema Yesu ni Mungu?
Yesu ni Mungu.
Na mimi nikasema ni yule yule Mungu ili akae kwetu alivaa mwili. Muona hapo alikuja kujidhihirisha kama mwana, lakini kuna mahali amejidhihirisha kama Roho Mtakatifu. Kwa Wakristo wanajua Mungu alikuja kama Roho Mtakatifu siku ya Pentecost. Alikuja kama Mungu, ile ni nguvu. Biblia inasema kwamba mtapokea nguvu akishakuajilia huyo Roho Mtakatifu, lakini ni Mungu. Sasa mtazamaji wetu amesema nini maana ya utatu wa Roho? Nimeona kwamba yuko sahihi kwa sababu Mungu ni Roho, Yesu Kristo ni Roho, lakini Roho Mtakatifu naye ni Roho.
Sawa.
Hivi vitu havina mwili, ila ni vitu vitatu katika mmoja.
Okay.
Kwa mfano, ikitokea labda Mama Samia ni rais, ni rais wa nchi, anaweza kawa tuseme anapokuja kwenye jukumu fulani, labda leo anakuja kudili na walimu, anakuja na helikopta. Tunajua kabisa ni Samia yule yule, lakini leo anashughulika na jambo fulani, yuko na walimu. Lakini anapokuja kushughulika labda na mambo ya afya, tumezoea kwamba anakuja na gari. Lakini anapokuja labda kushughulika na mambo ya jeshi, anakuja na pikipiki. Lakini ni kwa hiyo tuna Mungu mmoja aliyojidhihirisha katika utatu tofauti tofauti, kama Baba, kama Mwana na Roho Mtakatifu.
Okay. Kama Roho. Sawa. Tukiachana swali hilo sasa, tutazame swali nyingine ambalo nasema, mtazamaji hapa anasema, je, ni sahihi mchungaji kufumbia dhambi za watu wenye fedha kanisani?
Mchungaji pale kanisani amewekwa kama msimamizi wa kondoo wa Mungu. Na sifa ya mchungaji ni kutoa haki sawa kwa kila muumini. Yaani mchungaji lazima ahakikisha anafanya kwa usawa ama kwa kiwango ambacho hata kama Mungu ndo angekuwepo hapo angefanya vile vile. Sasa niingie kwenye swali ama kwenye majibu. Je, ni halali mchungaji kufumbia dhambi ya watu wenye fedha kanisani? Jibu sio sawa.
Okay.
Isipokuwa nataka nitoe pia ufafanuzi kidogo kwamba hawa wenye fedha ni watu kama watu wengine na wasio na fedha ni watu kama watu wengine.
Sawa.
Ila kwa nini inaonekana kama kunakuwa na sintofahamu?
Makanisani watu wenye pesa wanafahamika kidogo, wana majina makubwa. Kwa hiyo ikitokea amefanya dhambi, amefanya kosa, huenda kile kipindi ambacho mchungaji anaendelea kumweka vizuri kama watu wengine, watu wana react kwamba ni kwa sababu ana pesa.
Okay.
Huenda kuna mtu mwingine ambaye naye ni muuza mkaa, naye pia ana mapungufu, na mchungaji amefanya vile vile naye kumsaidia saidia, lakini kwa sababu haonekani sana, inaonekana kama hajafanyiwa kama alivyofanyiwa huyu.
Okay.
Lakini upande wa pili ni kwamba na kama kuna mtu ama mtumishi wa Mungu ambaye na anafanya kwa kupendelea, kwa sababu huyu ana fedha, anaweza akamhukumu kwa upole zaidi akamfeva kuliko huyu asiye na kitu. Hayo ni mapungufu makubwa. Kwa hiyo tutoe tu kama ushauri, wachungaji tutoe hukumu ya haki. Kama Mungu kwamba angekuwepo hapa angemhukumu hivi hivi ambavyo mimi ninatoa hukumu.
Okay.
Tusiweke tofauti ya wenye nazo na wasio nazo makanisani.
Okay. Sawa. Tunaingia wote kama washirika, sio mshirika mwenye fedha na wala asiye na fedha, japo tumetofautiana.
Hapana kipato.
Sawa. Mtazamaji, hicho ndicho ambacho mwalimu amekitolea maelekezo. Kama una swali la nyongeza juu ya kile ambacho kimezungumzwa hapo, nafasi ni ya kwako kupitia nambari za 0758753939. Habari Maalum TV unaweza kutufuata pia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na Twitter, tunafahamika kama Habari Maalum TV. Mwalimu, tunarejea kwenye swali jingine ambalo mtazamaji ameuliza hapa, kwa nini Wakristo wanawake hawafuniki nywele kama Biblia ilivyoagiza? Hili ndilo ambalo swali mtazamaji ameliuliza kwamba kwa nini wanawake. Kuna baadhi ya mikoa ukifika, mwalimu, wamama wamefunga vilemba kanisani, au kama wananyoa, kuna style zile wamama hawaweki dawa na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna mikoa mingine wako huru na kuna maeneo sasa, kwa mfano labda tuzungumzie maeneo ya pwani kidogo, labda mwanamke akija kanisani amejifunika, tunaweza tukawa na tafsiri kwamba inawezekana huyu sio Mkristo ni mtu wa imani nyingine kwa mtazamo na kutokana na maeneo.
Okay.
Lakini kuna mikoa tukiwepo tunakutana na vilemba tu kanisani na tunaona ni maisha ya kawaida. Sasa sijui kama wao wakija kwenye hii mikoa mingine kama huwa wanapata shida kidogo kuona kwamba mbona sisi kule tunajifunika lakini wenzetu hawajifuniki. Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Suala la kufunika kichwa kwa wanawake, suala la kujiremba, yani kujipamba, suala la kusuka limekuwa ni swali ambalo linasumbua ama maswali yanayosumbua sana. Lakini ashukuriwe Mungu, mimi nitajibu kwa ufasaha kabisa.
Okay.
Kwa sababu hawajauliza swala la kusuka wala kujiremba, isipokuwa ni ishu ya kufunika kichwa. Naomba tuende kwenye Biblia.
Sawa.
Biblia ndio itupe majibu.
Sawa.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11, tutaanzia mstari wa 2. Hapa kidogo naweza nikachukua muda ili kufafanua zaidi watu wajue nini kinachozungumzwa hapa.
Sawa. Sawa.
Anasema hivi Paulo kuanzia ule mstari wa 2. Anasema, basi na wasifu kwa sababu mmenikumbuka katika mambo yote, nanyi mmeyashika yale mapokeo vile vile kama nilivyowatolea. Kwanza watu wajue anachokizungumza Paulo hapa ni mapokeo na sio sheria.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo anawasifu vile alivyo, yani yale mapendekezo ambayo aliwapa sehemu fulani, wanapoyashika anasema mimi nafanyaje? Ninawasifu kwa kuyashika yale mapokeo. Sasa twende kwenye swali, amini kwenye maelezo kuhusiana na kufunika kichwa. Anasema hivi, mstari wa 3. Anasema, lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume, na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kila mwanamume asalipo au anapohutubu naye amefunikwa kichwa, yuwaaibisha Kichwa chake.
Okay.
Mwanaume anaposali ama kuhutubu amefunika kichwa ni aibu kwake. Bali mstari wa 5, kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa.
Okay.
Sasa anaendelea hiki kifuniko, maana tutafute kifuniko. Ni kifuniko gani kinazungumza? Je, ni nguo au ni kitu gani? Anasema mstari wa 6, maana mwanamke asipofunikwa na akatwe nywele, au ikiwa ni aibu mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa, na afunikwe, kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa, kwa sababu yeye ni mfano wa utukufu wa Mungu, lakini mwanamke ni utukufu wa mumewe. Maana mwanamume hakutoka katika mwanamke, bali mwanamke alitoka katika mwanaume. Tuendelee ule mstari wa 12, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11. Mstari wa 12 anasema, maana kama mwanamke alitoka katika mwanamume, vile vile mwanaume naye huzaliwa na mwanamke, na vitu vyote asili yake hutoka kwa Mungu. Hukumuni ninyi wenyewe katika nafsi zenu. Je, inapendeza mwanamke amuombe Mungu asipofunikwa kichwa? Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi ya kwamba mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi.
Okay.
Kwa hiyo alichokuwa nakizungumza hapa, mapendekezo ya Paulo ni kwamba wanawake wawe na nywele ndefu zifunike kichwa.
Ndefu.
Umeona, ndio maana anatofautisha kwamba sio vizuri mwanamume kuwa na nywele ndefu.
Okay.
Kwa hiyo sio vizuri mwanaume kufunika kichwa, lakini mwanamke yeye kufunika kichwa hasa anapokuwa mbele za Mungu, anapohutubu ama anapofanya ibada ni vizuri, lakini kwa kifuniko gani? Kwa sababu issue hapo nafikiri ni kifuniko. Sasa Paulo anasema hivi, hukumuni ninyi wenyewe. Je, hayo maumbile yenyewe hayawafundishi kwamba mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake, kwa sababu amepewa zile nywele ili ziwe badala ya mavazi. Kwa hapa zinazungumzwa nywele ndefu. Mwanamke awe na nywele ambazo zimefunika kichwa, asipige zungu. Asante.
Sawa, mtazamaji, kama utakuwa na chochote ambacho unatamani kuuliza juu ya swali ambalo lilikuwa limeulizwa kuhusiana na mwanamke kujifunika, nafikiri mistari ya Biblia imeeleza na mwalimu amefafanua vya kutosha kabisa. Nafasi ni ya kwako kuuliza tena kwa nambari zetu za 0758753939. Swali letu jingine kutoka kwa mtazamaji anasema, Paulo alisema siruhusu mwanamke kuhubiri. Kwa nini wanawake sasa hivi madhabahuni? Tumetoka kumsoma Paulo hapo, tumerudishwa kwa Paulo.
Nashukuru sana. Ni miongoni mwa vitu ambavyo kiukweli vinasumbua, na hasa lugha za Paulo ni tata, lakini lazima tujue alikuwa anazungumzia nini.
Sawa.
Sawa? Kwa hiyo anaposema Paulo alizuia wanawake kuhutubu, kwa nini wanawake wanahubiri madhabahuni hivi leo? Tuende tena kwenye Biblia. Biblia itupe majibu, ni kweli Paulo alizuia wanawake kuhutubu?
Sawa.
Kitabu cha Wakorinto huyo huyo, tulikuwa sura ya 11, hebu tuende mbele sura ya 14. Tutaanzia mstari wa 33 mpaka wa 35. Tuanzie mstari wa anasema hivi: kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. 34 anasema hivi, wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali kutii kama vile inenavyo Torati. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Sasa hapa ukisoma Paulo hajazungumza swala la kuhutubu.
wala kufundisha. Ni nini hiki ambacho Paulo anakizungumza? Nature ya wanawake wakipewa ruksa kujadili kitu kanisani ama kwenye ibada kabisa wakaruhusiwa, mmemsikia mchungaji alichokizungumza, nyie mnasemaje? Paulo anasema litakuwa ni zogo, anafahamu nature yao. Kwa hiyo aliwazuia kujadili, hata kama atapata wazo asinyooshe mkono, kwa sababu akinyoosha mkono kuuliza chochote atapata uungwaji mkono mwingi kwa wanawake wenzake, na hiyo ibada sasa itakuwa sio ibada. Sasa wanawake wanyamaze, wakiwa na swali atauliza, sio kuhutubu, sio kufundisha.
Okay. Nyumbani. Okay. Okay.
Yes,
Anaruhusiwa kufundisha, kuhubiri, kufanya vitu vyovyote, lakini issue tu kukiwa na asiulize.
sio asijadili
Akijadili mambo yatakuwa ni mengi.
tena. Kama mwanamke manake, wanawake wakilianzisha unajua kazi yao sio ndogo.
Shughuli sio ndogo.
Kwa hiyo badala ya ibada kutakuwa na mjadala usiozimika. Kwa hiyo Paulo akasema wanawake na wanyamaze kimya katika kanisa, wajifunze kwa utaratibu.
Okay.
Kama atatokea ana wazo, basi atunze hilo wazo. Unaweza kuona atunze hilo swali akamuulize mume. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kumbe kinachozungumzwa hapa sio yeye kufundisha, isipokuwa hata kama atafundisha mwanamke mwenzake, huyu mama asinyoshe mkono, asifanye mjadala, asubiri tu akamuulize baba nyumbani.
Sawa.
Ndicho kinachozungumzwa hapa.
Sawa. Mwalimu, tucheki kama maswali mawili hivi kutokana na muda wetu. Kuna mtu anasema hapa, je, kuna sadaka za aina ngapi ambazo ni halali mbele za Mungu? Neema kutoka Ubungo anatamani kufahamu sadaka halali mbele za Mungu.
Ndugu yetu Neema wa Ubungo, nataka kujibu swali hili kwamba sadaka halali kwanza sadaka ni kitu chochote halali kitolewacho kwa Mungu au kwa mtu bure.
Okay.
Sadaka ni kitu chochote halali. Unajua kwa nini tunasema halali? Umekipataje? Umetoka umeiba huko, unaleta hiyo ni sadaka, lakini sio sadaka halali. Sasa kwa sababu yeye anataka kujua sadaka halali kwa Mungu ni ipi? Sadaka halali ni kitu chochote ambacho umekipata kwa halali, kwa kukifanyia kazi ama kwa namna zozote, lakini isiwe kwa haramu. Kwa mfano mimi nimekupa kitu na wewe ukaenda ukatoa, sio baya, vibaya, kwa sababu Mungu anasema mmepata bure, toeni bure.
Okay. Bure.
Kiwe halali na kinatolewa kwa Mungu bure.
Okay.
Naomba nieleze vizuri hapa, kwa sababu kuna aina fulani za mafundisho ambazo pia tumekuwa tunakutana nazo na hizi zimeleta mkanganyiko kwa watu.
Ndio.
Kuna watu wameambiwa sadaka za kupanda, panda utavuna. Hakuna sadaka ya kupanda kwa mujibu wa Biblia.
Okay.
Kwa maana halisi ya sadaka ni kitu kinachotolewa bure, hakitadaiwa. Sasa unapokwenda kupanda, ukitoa sadaka ya kupanda, tafsiri yake umemkopesha Mungu, si ndio? Umewekeza ili baadaye ukafanyaje? Ukachukue. Tayari hapo sio sadaka. Sadaka ni kitu kinachotolewa bure na hakitatajika tena. Ndio maana zamani, enzi za Biblia, vitu vilitolewa na kuteketezwa. Ukishatoa mtoto ukamteketeza, au ng'ombe ukateketeza, unga ukateketeza, mafuta ukayachoma, huwezi kuyafuata tena. Kwa
Kwani hii concept ya kupanda mbegu ambayo ni sadaka imetoka wapi mwalimu?
ni fundisho ambao watu wamekuja nayo wakiwafundisha watu kwamba toa kitu ili Mungu akufanyie kitu.
Okay. Kitu.
Kitu ambacho kimaandiko si kweli. Hatupati vitu kwa sababu tumempa Mungu vitu. Kwani yani vitu vyote ni vya Mungu. Wakati Yesu yuko jangwani, shetani aliwahi kumpa sijui ni swali, tuseme ni ushawishi, sijui kitu gani, akasema nitakupa hivi vyote ukinisujudia. Sasa swali linakuja, Unampa nani? Kwanza yule ni Mungu, ndo mwenye hiyo kila kitu, si ndio? Sasa unasema nitakupa, utatoa wapi? Kwa vitu vyote ni vya Mungu. Kwa hiyo swala kusema tunapanda mbegu ili tuvune ni mafundisho ambayo hayajaba kabisa.
Okay.
Tuwafundishe watu kumpenda Mungu, wampe Mungu bure. Umeelewa? Hatuwezi tukampa Mungu kitu ili atupe kitu.
Okay.
Sisi tunapowapa watu vitu tunategemea kupata vitu. Na tayari tunakuwa tumeshatoka kwenye wazo au dhana ya upendo. Biblia inasema upendo hautakabari, yani hauko nyuma ya, hauna ajenda nyuma. Tunatoa bure. Sawa? Sasa hii yote nimechimba chimba huku kidogo kwa sababu dada huyu ameuliza sema kuna aina ngapi ya sadaka halali? Ndio maana mimi nimeanza kwa kutafsiri maana ya sadaka. Sadaka ni kitu chochote halali kinachotolewa na haki itahitajika kabisa.
Okay. Kwa hakuna aina.
Hakuna aina.
Hakuna aina kabisa
Hakuna. Chochote ambacho unaweza ukapata aina. Sasa yana alitaka kujua aina ya sadaka halali.
ambazo Mungu anafurahishwa nazo.
Sadaka zote Mungu anafurahishwa nazo, madamu tu iwe halali kwa moyo.
Mungu umetoa kwa moyo wako. Sawa. Sasa hatutauliza hili swali ambalo mtazamaji ameuliza maana ya sadaka kwa sababu tayari umefafanua. Lakini kidogo tu hapa kuna mtu anasema sadaka ya ukombozi ni ya namna gani?
Asante sana. Sadaka ya ukombozi ni ya namna gani? Katika Agano la Kale kulikuwa na aina aina ya sadaka. Kwa mfano, mtu alikuwa akikamatwa na ufalme au chifu fulani. Kijana wetu amekamatwa, ametekwa. Tunapopeleka fidia, ile ni sadaka ya ukombozi. Yaani sadaka ya ukombozi kwa lugha nyingine ni fidia, ni sadaka ya fidia, kwamba ninakupa simu hii ili unipe kitabu changu. Kwa hii ni sadaka ya ukombozi. Hii imekomboa hiki.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Lakini kuna aina nyingine ya tafsiri ya sadaka ya ukombozi, kwamba niliweka nadhiri kwamba Mungu ukinilinda mwaka 2023 nikafika 2024 nitakutolea kitu fulani. Sasa kile kitu kinapopelekwa kanisani au kwa watu, kwa mtumishi wa Mungu, ile huwa ni sadaka ya kukomboa nadhiri.
Okay.
Imetolewa ili ikomboe kitu fulani ambacho niliweka mimi mwenyewe kwamba Mungu kinifanyia hivi nitafanya. Kwa ile sadaka inakuja kukomboa nadhiri yangu. Kwa hiyo kuna sadaka kwa maana ya sadaka ya ukombozi ni ipo ya fidia na ya kukomboa nadhiri.
Na hizi za kukomboa roho za mababu ambazo tunatoa siku hizi.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao sikubali hivyo vitu.
Okay.
Kwanza tunapozungumza swala la ukombozi, tunakomboa hadi watoto. Kuna watu wanatuambia mzaliwa wako wa kwanza
Tunakomboa mzaliwa wa kwanza, unamkomboa, unamfungua kwenye vifungo kwa sadaka.
kwa sadaka.
Na wakati mwingine zinakuwa na viwango pia.
Kwenye maandiko hatuna sadaka za namna hiyo, hususan huku Agano Jipya, baada ya kuwa Yesu amefanyika sadaka ya ukombozi wa jumla.
Okay.
Sasa hivi hauwezi ukapeleka fedha umezini au umefanya kosa lolote la kiroho ukapeleka kama fidia. Hapana, kwa sababu Yesu ndiyo fidia yetu, alimaliza. Sasa hivi dhambi tunatubu bure. Ukimkosea Mungu, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu nimekosa. Na ukiona wewe mwenyewe hilo ni kubwa, unamuonea Mungu aibu, unaona Mungu hapatani na wewe kwa wakati huo, nenda kwa watumishi wa Mungu.
Okay.
Mtumishi wa Mungu, nimemkosea Mungu, naomba unipatanishe kwa sala. Basi inafanyika hivyo. Lakini hatuna sadaka za kukomboa kitu chochote, hatuna.
Sawa, mtazamaji, kama utakuwa na utata ama unatamani kufahamu zaidi, nafasi ni ya kwako kupitia 0758753939. Nimeuliza hili kwa sababu ndo mtazamaji nafikiri alikuwa anatamani kufahamu sana kwamba nini maana ya sadaka ya ukombozi, kwa sababu siku hizi kiuhalisia tunasikia sana watu wakiambiwa Njoo na sadaka ya ukombozi. Wakati mwingine ukombozi wa ardhi kama hivyo, au si uligombana na mtu unakwenda si kumkomboa, alikufunga na vitu vingine kama hivyo. Nafikiri tukipata maswali mengine pia, huko nyuma tulijibu sana maswali ya sadaka kama utakuwa unakumbuka mwalimu, lakini bado yanaendelea kurejea hapa. Tumetoka haya ni maswali matatu kutoka kwa watazamaji tofauti. Wa kwanza alitaka kujua kuhusiana na sadaka halali zile ambazo Mungu anazitaka. Alafu huyu akataka kujua maana ya sadaka, lakini huyu mwingine akataka kujua sadaka ya ukombozi.
Okay. Ya ukomo.
Tuweke nukta kwa leo kwa sababu ya muda wetu mwalimu. Kama una chochote ambacho unatamani kuzungumza na mtazamaji, huu ni wakati wako.
Asante sana mwendeshaji kipindi. Mimi nitoe wito kwa viongozi wa makanisa ama viongozi wa dini. Tuna dhamana kubwa sana kwa hawa watu ambao tunawaongoza. Tuhakikishe kwamba tunafanya vitu ambavyo ni agizo la Mungu. Ninachelea kusema nachukia mifumo ambayo watu wanaweka kwa ajili ya kujipatia kipato. Ukiona sadaka zimekuwa nyingi, zina majina tofauti tofauti, sehemu zingine si kwa sababu zinamsaidia yule mtu kiroho, isipokuwa ni ili tu watu waneemeke wale wenye kanisa. Kwa hiyo ndio maana kuna kipindi fulani niliwahi kuzungumza nikasema ni vizuri pia hata sisi watumishi wa Mungu tuwe na kazi zetu zitatusaidia kubadilisha kutobadilisha majina ya sadaka. Leo umekuja na hii, leo unasema kwamba leo tunavuka mto, leo tunanunua sijui mawe, sijui tunanunua fagio, sijui tunafanya hizi zote. Hizi pesa ni kwa ajili yetu si wenyewe, lakini si katika maandiko na wala si mpango wa Mungu.
Okay. Sawa, mtazamaji, tutakutana tena Jumatatu ijayo kwenye kipindi cha Darasani kuanzia saa 3 kamili za usiku mpaka muda huu ambapo tunatamatisha kwa leo. Nikushukuru sana kwa kutenga muda wako na kututazama. Mimi naitwa Geoff Mlenga, lakini Habari Maalum TV unaweza kuendelea kuifuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Kipindi hiki pia kiko YouTube, unaweza kukitazama kama ulikosa nafasi ya kukitazama kwenye TV kutoka mwanzo mpaka hivi sasa. Unaweza tukwenda YouTube ukiandika Habari Maalum TV au ukiandika Darasani Habari Maalum TV utakitazama kipindi hiki. Ukitaka kuwa mmoja ya watu ambao wanakifuatilia kipindi hiki, unaweza pia kuwasiliana sisi kupitia nambari za 0758 75 39 39. Mpaka wakati mwingine tena, asante sana kwa kututazama.